Na Brian Mutie tulikuwa tunajadiliana kuhusu masuala ya kujiuzulu kwa Roselyn Akombe kabla tuende mapumziko. Tukasema kwamba hakuna athari zozote zitatokea kwa sababu kisheria wanatakiwa kuenda makamishna
Wakiwa wachache watatu,
wakiwa wachache ni watatu na wakiwa timu nzima ni wale wale tisa.
wale tisa.
Kwa hiyo hakuna athari zozote kwa kujiuzulu kwake.
Kisheria kuna wasiwasi kwa mujibu wa katiba katika kipengee cha 250 ya katiba yetu. Kwa hivyo Wakenya wasikuwe na wasiwasi jambo ijapo tu
Kwa mfano hata kama ni Chebukati angekuwa amejiuzulu, kusingekuwa na athari kwa sababu yuko naibu mwenyekiti.
pale kungekuwa shida bana. Sasa pale
Kungekuwa na shida.
Kungekuwa na shida pale, manake sheria yasema kwamba kuna yale majukumu ambayo mwenyekiti atakayofanya na si mwingine atakayofanya. Isipokuwa sasa ile sheria ambayo Jubilee walipeleka bungeni, sasa hiyo labda ingekuwa effective kwa kimombo, sasa hiyo labda ingeziba huo ufa. Lakini kwa sasa tunapozungumza ni kwamba ikiwa mwenyekiti hatakuwa pale, manake amepewa jukumu la kutangaza mshindi wa uchaguzi, basi pale kutakuwa na adhari kubwa. Na wasiwasi wetu kama taifa ni Chebukati asije akajiuzulu, manake akijiuzulu pia huenda tukaenda katika ile kwa kimombo inaitwa drawing board, ama pale kuanzia mwanzo.
Kwa hiyo unasema kwamba iwapo labda mwenyekiti akijiuzulu ndio kutakuwa na athari zozote, lakini kwa hawa makamishna wengine kuna athari zozote?
Ndio kutakuwa na hadhari za kisheria.
Nao.
Sasa kwa hao makamishna wengine sasa pale kutakuwa na shida, sababu ni kama nyoka ukishamkata kichwa huwa tu atapatapa tapa bila kujua yuelekea wapi. Kwa hivyo naweza kuzungumza kwa undani kutoka kwa roho yangu kwamba ikiwa tutajipata kwenye zongo kama hilo, basi pale kutakuwa na tatizo kubwa sana kama taifa. Manake itakuwa ile kamishna yote lazima ivunjiliwe mbali, labda tuweze kuweka ingine, na tunapofanya hivyo, kumbuka usiku na masaa yatakuwa nasonga, hasa tunapo kwa mtazamo wa huu uchaguzi tunaongojea kufanya wiki ijayo. Kwa hivyo tuombe sana Kenya bado ibaki na ile amani, manake tunao familia na furaha yetu ni kuona kwamba Kenya bado itatangamana tunaposuluhisha haya mazogo ya kisiasa tunayojipata ndani yake.
Naam, Charles, unafikiri uchaguzi utakuwepo tarehe 26 wiki ijayo? Sio mbali sana, bado siku 7 tu.
Kwa mtazamo wangu nadhani uchaguzi utakuwa, lakini utakuwa uchaguzi ambao pande moja ya Wakenya hawatakubaliana nayo. Lakini swali ambalo tungependa kujiuliza ni kwamba katika nchi yetu ya Kenya kupiga kura sio lazima, sio kama nchi zingine ambazo wanasema kwamba voting is compulsory. Kenya ni ile inaitwa voluntary. Kwa hivyo uko na haki, ni hiari yako uende ama usiende kupiga kura. Kwa hivyo endapo tume la IEBC itaweka zile mikakati kuhakikisha kwamba yeyote ambaye angependa kupiga kura alipewa nafasi ya kupiga kura, ikifika jioni na katika kituo kimoja cha kupiga kura hakuna mtu ambaye amekuja, pia sufuri ni matokeo ya uchaguzi.
Ni matokeo ya uchaguzi
Kwa hivyo hakuna
Babu, labda nichangie kidogo kuhusu hilo swala, manake ukiangalia pale kuna vizingiti nyingi sana sana vya kimahakama ama vya kisheria ukipenda. Kumbuka kuna kesi kama tatu ambazo sana sana huenda zikaipa njia ili jambo tunalozungumzia. Kwa mfano kuna ile kesi ambayo Bwana Mwau alilipeleka kotini ya kwamba kwa mujibu wa sheria kulingana na yale maamuzi yaliyofanywa na Supreme Court mnamo mwaka 2013 ambayo iliamrisha katika kipengee cha 290 ni lazima kukuwe na nominations baada ya nullification kama ikifanyika. Na pia kuna ile ambayo ilipelekwa pia na Omtatah kule kotini pia ambayo ina uhusiano na hiyo pia. Kwa hivyo hizi kesi ambazo ziko pale kotini zikitatuliwa ama zikitupa njia kama nchi, basi pale tutajua tunaelekea wapi. Lakini pale kuna vizingiti nyingi pia, hasa ukiangalia pia masuala ya vile IEBC kama tume imejitayarisha. Ikiwa IEBC itaweza kutuhakikishia kama taifa kwamba wamejizatiti na wamesimama kidete kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari, basi pale tutakuwa na imani kwamba mambo yatakuwa shwari. Lakini pia ukumbuke pale baba Raila alisema kwamba hakuna uchaguzi. Bado sisi kama taifa tuangoja ama tuwasubiri kwa hamu tujue ni mbinu gani ama ni mikakati gani ambayo ameiweka yeye na chama chake cha NASA kuhakikisha kwamba hakutakuwa na uchaguzi, ile hali katiba yenyewe yatupa nafasi kuwa katika kipengee cha 140 kwamba baada katikati ya siku 90 kutakuwa na uchaguzi. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo ni vizuri tuyachanganue ama tuyaangalie kwa kina.
kabla ya kufika tarehe 26. Na tunakwenda kwa mwandishi wetu Stephen Letoo ambaye yuko katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi, ambapo muungano wa NASA unatarajia kufanya mkutano wa hadhara.
Asante sana Swale Mdoe ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tuko katika uwanja wa Kamukunji katika eneo la Shauri Moyo, eneo bunge la Kamukunji, ambapo muungano wa NASA unaendeleza kampeni zake za kuwahimiza wafuasi wao kuhakikisha kwamba wamesusia uchaguzi ama marudio ya uchaguzi ambao umepangwa kufanyika Oktoba 26. Kwa hivyo mengi tunatarajia wakati ambapo vinara hao watakapowasili katika uwanja huu. Tunaarifiwa kwamba Raila Odinga ndiye atakayekuwa akiongoza kikosi hicho akishirikiana na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Wote watakuwa hapa wakiandamana na baadhi ya wabunge wa muungano huo. Masuala mengi yakijitokeza kuhusiana na kususia uchaguzi ambao umepangwa kurudiwa Oktoba 26. Masuala ya maandamano ambayo yaliweza kusitishwa jana, huku wakisema kwamba watachukua nafasi ama siku ya Ijumaa ambayo itakuwa siku ya mashujaa kuweza kuhakikisha kwamba kuwasherehekea ama kuwapa heshima wale ambao waliweza kuathirika na hata kupoteza maisha yao katika maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kwa hivyo hayo ni baadhi ambayo tunatarajia kusikiza kutoka kwa viongozi hao wa NASA, ikiwemo kampeni zao kuendelea mbele. Na pia tunatarajia pia kusikiza wanaye pia kusema kufuatia kujiondoa kwa Kamishna Roselyn Akombe kutoka kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Hayo ni baadhi ya masuala ambayo NASA imekuwa ikisema kwamba IEBC haipo tayari na haijajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba imeweza kuandaa uchaguzi wa huru na haki Oktoba 26. Kwa hivyo mengi zaidi ni wale viongozi watakapowasili na hata katika taarifa zetu za saa 7. Swale.
Naam, ni Stephen Letoo katika uwanja wa Kamukunji. Tukirudi studioni, tumekuwa tukishuhudia fujo za maofisa wa IEBC ambao wanafanya mafunzo sehemu mbalimbali, haswa sehemu za Nyanza naweza sema, wakifurushwa kwenye semina zao. Unafikiri hii labda ndio mbinu ambayo NASA wamepanga kwamba kusio na uchaguzi?
Huenda hiyo ni mbinu moja, lakini pia niseme kwamba kwa mujibu wa sheria katika katiba yetu, katika article 81 ama 81 ukipenda, inapeana zile principles ama zile mbinu ambazo zinafaa kufuatiliwa ndiposa uchaguzi uonekane kwamba ulikuwa wa haki na huru. Na mbinu moja ni kwamba mandhari yenyewe itakuwa safi na mandhari ambayo ni tekelezi, ambayo inawezesha uchaguzi ufanyike. Lakini ikiwa kutakuwa na gabsha na rabsha hapa na pale, sokomoko, hali ya mshike mshike, basi huenda ikaathiri pakubwa hasa matayarisho na hasa shughuli nzima ya mchakato wa kura yenyewe. Kwa hivyo huenda hiyo ni mbinu moja ya kuzua furugu hasa kwa wafuasi wa chama ambao waonekana hapa na pale wakiendelea na kufuruga zoezi zima la kuwafunza, kuwapa mafunzo watakaoendeleza shughuli nzima hilo. Lakini pia tuseme kwamba katika katiba yetu, katika kipengee cha 37 chatupa nafasi kama wananchi kushiriki katika hatua kama hii ya maandamano. Kwa hivyo ikiwa wataandamana bila kuzua furuga, bila kutumia silaha zozote, mawe pia ikiwa pale ndani, basi yahalalishwa kikatiba. Lakini ikiwa pataonekana kuwa kutumika silaha zozote kama mawe pale, mapanga na kadhalika, basi vijana wa Boinnet wako pale kukabiliana na wao kwa vilivyo.
Naam, Charles, nafikiri labda ni mbinu hiyo mojawapo ya kuvuruga uchaguzi.
Ya kwangu na nadhani njia pekee ya kusimamisha uchaguzi nchi yetu ya Kenya kwa sasa ni kutumia fujo. Na tukiona hata kwa sasa ule mafunzo ambao wanapeana kwa wale ambao watasimamia uchaguzi wanaanza kufurushwa na kila kitu, inafaa kutuonesha kwamba ni nini ambayo tunafaa kutarajia kama Wakenya tukienda mbele. Na vile mwenzangu Brian amesema, katiba inasema kwa ukweli katika kipengele cha 81 kwamba kura inafaa ifanyike katika ile mandhari ambapo hakuna fujo. Lakini yule ambaye ataleta fujo ataonekana kwamba ni kama kwamba amevunja sheria za uchaguzi. Kwa hivyo kama alikuwa ni mgombeaji, yeye atatolewa, ile atakuwa disqualified. Na kwa sasa ambapo tunaona ni kwamba hata yule kinara wa NASA hajakubali kujitoa kisheria kutoka kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa hivyo tukienda mbele na yeye asipotia sahihi lile fomu 24A, basi ni kwamba jina lake litakuwa katika lile ballot paper. Na tukienda mbele inaonekana ni kwamba wale ambao wanamuunga mkono wamezua fujo ili kuweza kutengeneza ile hali ya kwamba wanasema uchaguzi urudiwe tena.
Yeye atakuwa disqualified, sio kusema kwamba will annul the election, will just disqualify. Kwa hivyo hii njia moja pekee ya kusimamisha uchaguzi huu ni kuleta fujo, hakuna njia nyingine sidhani. Hakuna nyingine.
Lakini pia tukumbuke kwamba alipojiuzulu ama alipojitoa kwenye hiyo orodha yenyewe, sasa tunapozungumza ni kwamba wasimamizi wa tume ya IEBC sasa hizi tunapozungumza wako kule Dubai wakisimamia katika ile hali ya uchapishaji wa yale majina, huenda jina yake iko pale ama huenda jina yake haiko pale.
Uchapishaji wa karatasi.
Na pia kumbuka kuna ile
IEBC wametangaza wazi wazi kwamba jina lake litakuwepo kwa sababu mahakama imeamuru kwamba wale wote walioshiriki kwenye uchaguzi tarehe 8 Agosti wawe pale.
litakuwepo, walioshiriki wawe pale. Kwa hivyo hiyo inazua pia hali ya machafuko kimafikira yetu, na ni kwamba huenda kama baba alisema kwamba atashiriki na jina lake litakuwa pale, basi hiyo inatoa hali nyingine, inatoa mwamko mwingine, na ni mtazamo wetu kama wadau hasa wachanganuzi, tuliangalia hili swala kwa njia ya utulivu wa akili, pasipo yale kwa kimombo tunaita emotional attachment. Maanake ikiwa mimi mwenyewe ni kwa upande wa NASA ama Jubilee nitaongea jambo ambalo linaendelea na kuwakera wale wengine, basi huenda tunazidi kulitumbukiza hili hinji yetu kwenye lile tundu, na hilo si jambo zuri, manake pale baba atakapoondoka kwenye ulingo wa kisiasa ama Uhuru kwa mfano, Kenya yetu itazidi kuwa pale babu. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba tunapozungumza na tunapotoa matamshi hapa na pale, tuhakikishe kwamba ni matamshi ambayo yaendelea na kuwaleta Wakenya pamoja katika ile hali ya utengamano wa kitaifa.
Utangamano wa kitaifa. Charles, matamshi yanayotolewa na wanasiasa sio ya kuleta wananchi pamoja, kwa sababu watu wanatoa hisia kali na siku zimebakia 7 kabla ya uchaguzi. Nafikiri tukiendelea hivi tunaelekea wapi?
Unajua hili si jambo geni. Uchaguzi ambao tunafanya, haya matamshi yamekuwa tangu jadi. Hata mimi nikiwa bado mchanga, nikiwa shuleni, nakumbuka kulikuwa na vurugu kama ya. Tukiangalia sababu ambazo zilisababisha ni haya matamshi. Shida ambayo tuko nayo katika nchi yetu ni kwamba wale ambao wako katika upeo wa juu wa kisiasa, uongozi wa nchi hii, ni kama kuna sheria tofauti ambao inatumika kwao. Unaona kwamba mimi nikijitoa hapa na niseme matamshi ambayo sio mazuri, na tuko na sheria zile NCIC Act na zote, nitangojea hapo na ofisa na nitapelekwa ndani. Lakini wanasiasa ni kama wako na ile immunity kutoka na hii matamshi, na ni jambo nzuri. Imefika wakati ambapo wale inaitwa the civil society sana sana, na pia kanisa na viongozi wa kidini waje waongelesha Wakenya na waambie kwamba mkiona wanasiasa kama wanaongea ni vizuri pia tuwakemee, ili tusiwe tunawashabikia. Maana siasa za Kenya siku hizi kampeni ni nani amemtusi mwingine kushinda mwingine, sio kuuza sera. Kwa hivyo haya matamshi ya chuki yamekuwa sio jambo geni, na sioni kama itabadilisha mwelekeo wa siasa huu tunapoenda katika uchaguzi wa tarehe 26.
Sio kuhusu tunapoelekea tarehe 26. Brian, wakati tunafunga kabisa, maoni yako kuhusu swala zima hili la uchaguzi?
Wasiwasi wangu kama msomi wa masuala ya sheria na utawala ni kwamba ninapopekua katiba yangu na vipengee vingine huku na kule, hakuna mahali popote ambapo pana jawabu kisheria. Hakuna sheria ambayo inakuja kwa kimombo explicit ama expressly kwa kutupa mwongozo kutoka kwa shimo tulioko ndani kisheria. Sababu ukiangalia wengi watasema oh, katika ile regulation ya IEBC 52 inasema oh, mtu lazima ajiuzulu siku 3 baada ya nominations. Nijiulize hizo nominations ni gani tunazozungumzia? Wengine watasema oh, ile 290 kipengele cha 290 paragraph 290 ya Supreme Court 2013 ilisema kwamba ikiwa mmoja atajiuzulu, oh, kutakuwa na nominations.
Kuna nomination tena
Basi wengine watasema hiyo ni obiter dictum ama kwa kimombo ni by the way. Kwa hivyo unapata hakuna sheria ambayo ni kamilifu kutupa mwongozo.
ambayo inatuongoza mwongozo,
Kwa hivyo cha maana ni, na nimesema hapa na mahali pengine kwamba jambo la maana ni kwamba suluhu lipo pale wale wawili mibabe wawili watakapoketi chini na kuweka akili fikra zao kwenye meza moja.
lakini tukumbuke pia kwamba swala la mazungumzo limekataliwa na upande wa Jubilee.
Naam.
Wamesema hawataki kabisa kukaa na Jubilee, kukaa na NASA ili kuzungumzia kuhusu swala la nusu mkate.
Sidhani kama wana haki ya kukataa.
Wakati tunamalizia, wanayo haki kwa sababu ni nafikiri kwa sababu ni upande wao wameamua kwamba hizo ni sera zao, kwamba hawataki kukaa na upande wa upinzani kutokana na sababu zao.
Lakini ukumbuke kipengele cha 159 kinaipa nafasi hivi vyama kuketi kwa pamoja na kujadiliana.
Lakini kama ilivyosemekana kwamba hii misimamo mikali alivyosema Charles hapa, hii misimamo Mikali imeweza kufanya kwamba kila mmoja amejiona anajipiga kifua, ana ubabe wake wa kisiasa.
Naam. Mbabe kabisa, piga kifua, ndio hivyo.
Nafikiri ndio inayotutia katika nchi yetu katika matatizo kama haya.
Kweli baba.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Studioni nilikuwa naye Charles Kipkulei pamoja na Brian Mutie, wachanganuzi ambao tumeweza kusaidiana kuweza kuzungumzia masuala mbali.